Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na TEAM ZARI the Boss Lady. Naona bwana TEAM ZARI bado hawalali, vichwa vinauma. Wanamshambulia ZUCHU, wanamshambulia kwelikweli mwanadada ZUCHU, karembo kadogo, katoto kadogo. Lakini kitendo tu cha ZUCHU kuwa na Diamond Platnumz basi imetengeneza uadui mkubwa sana na TEAM ZARI the Boss Lady. Hawataki kabisa mwanamke yeyote amsogelee Diamond Platnumz isipokuwa Zari the Boss Lady pekee, kitu ambacho hata Zari mwenyewe alishasema, jamani, kitu ambacho kinawatesa ni nyie ambao mnajiita Zarimondi, yaani nyie ambao bado mna matumaini kwamba mimi nitakuja turudiane na Diamond Platnumz, wakati sisi tunafanya co-parenting tu, tunashirikiana kulea watoto basi, lakini si mapenzi katikati yetu. Sasa nyie ambao mna matumaini kwamba siku moja tutakuja turudiane na Diamond Platnumz, nyie ndo mnaojitesa, mnajiua kwa mawazo kwa sababu hicho kitu hakitokaa kije kitokee. Lakini sasa TEAM ZARI wanaelewa? Hawaelewi kitu. Yaani wao wanaamini siku moja hawa watu watarudiana tu. Ndio maana hata wengine wapo katika maombi wanasema, mimi bwana namuomba Mwenyezi Mungu kila siku hawa watu warudiane. Diamond Platnumz akienda South Africa watu wanafurahi kweli kweli, wanasema bwana mrudiane, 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 mkitembea mnapendezana, mkifanya nini mnaendana, sijui mara nini nyota zenu ni kali sana. Yaani kila mmoja anaongea lake. By the way, pia tuliona hata kipindi wameshirikiana kwa pamoja katika ile reality show ya Young Famous and African, watu walikuwa wanasema oh, Zari na Diamond wamerudiana, ndio maana hata watu wote wako kwenye sijui nini nini kwenye reality show moja. Yaani kila mmoja anaongea lake. Sasa ZUCHU sasa hivi baada ya kuonekana yuko na Diamond Platnumz, TEAM ZARI wanamshambulia kweli, yani wanamshambulia mno. Kuna video hapa ambayo TEAM ZARI wameweza kuiposti ya ZUCHU akiwa anaimba kwamba sijui amekipenda kifua hajapenda makalio sijui mwana mwana na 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 na, au sio? So nadhani tuiangalie hapo, alafu wameunganisha pia na kipande cha Diamond Platnumz akiwa anacheka kweli kwamba bwana eti nadhani hapo wanamaanisha kwamba Diamond Platnumz hawezi kumpenda ZUCHU. ZUCHU anajishebedua amekipenda kifua. Kwa Diamond hapa yuko anacheka kipindi anakunywa Pepsi ile, anacheka kweli kweli. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo hawa TEAM ZARI the Boss Lady wameweza kuiposti, alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini.
Nasema ndio, ila ninalomwambia moyo umuwazabia, ina akili sikia, hajapata makalio, amekipenda kifua, nataka dondoka. Nasema ndio, ila ninalomwambia moyo umuwazabia, ina akili sikia, hajapata makalio, amekipenda kifua, nataka dondoka.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Huyu akaja akasema haki, wacha nizibe mdomo nisiongee chochote. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema haki, nimecheka kweli, ila haya yote ZUCHU ameyataka mwenyewe. Alijishebedua sana lakini asivi amepigwa chini. Mwingine pia akaja akasema kwamba alijiona Beyonce wakati ni mavi tu. Mwingine pia akaja akasema sijui kwa nini hawajuagi kuisoma body language ya Diamond Platnumz akiwa na mwanamke anayempenda. Kwa hiyo wanaamini kwamba Diamond Platnumz kuna ishara fulani hivi ambazo waga anazionyesha za mwili akiwa na mwanamke ambaye anampenda. Kwa maana yake kwa ZUCHU hajapenda kabisa. Hakuna zile body language ambazo TEAM ZARI wanazitaka wazione kwa Diamond Platnumz ndo waweze kuamini kwamba kweli Diamond Platnumz kwa ZUCHU kafika kaoza. Unaona bwana. So wanasema kwamba sijui kwa nini ZUCHU alishindwa kuelewa body language, kushindwa kuzisoma body language za Simba akiwa kwa mwanamke ambaye anampenda. Sijui ni zipi hizo maskini ya Mungu ambazo ZUCHU zinaweza zikamsaidia ili apuke hicho kikombe. Mwingine akaja akasema kwamba mahusiano yao yalionekana mazuri sana. Anasema kwamba for the first time he protected, na alikuwa anamdefend mno. Anasema kwamba walikuwa wanaonesha wana date na hakutaka kabisa kuruhusu watu waweze kumwataki. Anasema wala waweze kumuibisha wala waweze kumshambulia vibaya wala kwa maneno mabaya. Anasema kwamba she allowed him to be a man in her life. Unaona bwana. So huyu hapa kitu ambacho anakisema ni kwamba anasema kwamba kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alikuwa anaonesha ni kweli yuko na huyo mwanadada Zuchu, alikuwa anaonesha wana date, kwa na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumwataki, mtu yoyote aweze kumsema vibaya, wala mtu yoyote aweze kumfanyia kitu kibaya. Anasema and she allowed him to be a man in her life. Sasa sijui kwa sasa hivi imekuwaje. Huyu akaja akasema which relationship you are talking about? Anasema kwamba ulikuwa unaviona hivyo vitu vyote vina exist katika hilo penzi. So huyu hapa anasema kwamba mahusiano yapi ambayo wewe unayazungumzia ambayo unasema eti Diamond Platnumz alionyesha kabisa kwamba wana date, hakutaka kabisa mtu yoyote aweze kumgusa Zuchu wala kumsema vibaya. Mahusiano yapi hayo ambayo unayazungumzia? Kwa sababu kwamba ukute jamani ni kiki hawajaachana. Anasema maana mi hawa watu siwaamini kabisa, maana hata hayo mahusiano yao sijui yanahusiana na nini. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba remember what Papa said in an interview some years back. Anasema kwamba he does not mind a woman anything as long as the woman is beautiful. 100%. Anasema Papa anasema anapenda sana wanawake wenye rangi nzuri. Anasema sasa hapa Tanzania kwamba kwa huyu Tanzania ni lady, anasema sijui ataficha wapi sura yake, kwa sababu Papa toka mwanzo alionyesha kabisa kutompenda na kusema kwamba yeye anataka wanawake warembo na sio wanawake wenye sura mbaya. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kifua cha konyo. Oh, jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.